Up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Huyu hapa UCHEBE tulihangaika kumtafuta lakini tulimpata kwenye line.
UCHEBE,
Oi bro.
vipi bwana?
Ah, kama hivyo unavyoona ndugu yangu.
Hii kitu imekaaje? Maana sisi
Sio za leo picha hizo, sio za leo.
tumesoma waraka mrefu sana wa dada, tukasema sasa UCHEBE tena anampiga tena huyu mwanamke.
Sio za leo simple bwana. Hizo toka tumesamewa kikao hata marehemu mke hospitali hajafa toka. Picha zina mwaka toka tupo ofisini kule. Mungu anaye 77 SHILOLE au jana naye. Mtafuta nani naye.
Ndio nimeshangaa, au siku mbili hizi kabla ya kuandika hivyo ulimpiga tena?
Sijampiga. Nisikilize the boy mwanangu. Unajua shisha nazingua sana. Sasa huwezi kumwambia kila mtu the boy. Kila mtu namlopokea unamwambia tu mambo ya ndoa yako mzee. Mimi ni mwanaume, kalimika mengi sana. Muda mwingine una move unaacha, bora mtu kama mmechokana au anataka kuachana, muachane kwa kheri, lakini sio kama vitu vingine kama hivi. Si kwa sababu yeye ana risk boy, unaelewa? Yaani asidharau 50,000 yangu mimi. Yaani kwa sababu simtimizii anachokitaka ndo anidharau mimi eti kwa sababu yeye ana hela, star, viongozi wanamjua. It's not fair bro. Ila kuna watu ambao acha wape faida watu, acha onekane mimi ndo mkosefu, acha ionekane hivyo, lakini nakwambia kwamba picha sio za leo zile. Tumepishana kauli, umeona bwana, kama ameamua hivyo sawa, na mimi nimechoka kwa sababu
Okay, unataka kuniambia kuna sababu ambayo imetokea siku mbili hizi ndio imeleta sababu ya zile picha kupostiwa, sio kwa sababu umempiga siku mbili hizi?
Sijapigana bwana. The boy, nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nikishaamua maamuzi yangu mimi ndo nitakuwa tayari kuyazungumza yote hayo. Lakini acha kwa uwezo wa Allah nitakwambia inshallah.
Kwa sababu kiukweli watu wote wanajua kwamba wewe umempiga.
Haya, tafute dada.
Mimi nimemuona jana nimemuona. Sasa nikaamka asubuhi nikajiuliza huyu kapigwa saa ngapi?
Siku mbili nzima hajalala nyumbani. The boy vipi?
Na hujui analala wapi au ulikuwa unajua analala?
Nalala wapi? Mimi najua nalala wapi sasa. Nampigia wapi? Wewe jiulize. Acha wewe, acha tu. Ila inshallah Mungu atafanyia wepesi. Nikishakuwa tayari kwamba nimeshananiliu, basi nitakuwa tayari kuyazungumza hayo yote. Lakini siko tayari kuzungumza lolote inshallah. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Ila kila jambo
Mpaka sasa hivi kuna taarifa yote ya polisi ambayo labda umeitwa hivi na nini kwa ajili ya zile picha ambazo zimepostiwa?
hapana, hata kitu sio cha leo. Nakupigia inshallah, naelekea msikitini.
Sawa, haina shida.
Huyu hapa UCHEBE tulihangaika kumtafuta lakini tulimpata kwenye line.
UCHEBE,
Oi bro.
vipi bwana?
Ah, kama hivyo unavyoona ndugu yangu.
Hii kitu imekaaje? Maana sisi
Sio za leo picha hizo, sio za leo.
tumesoma waraka mrefu sana wa dada, tukasema sasa UCHEBE tena anampiga tena huyu mwanamke.
Sio za leo simple bwana. Hizo toka tumesamewa kikao hata marehemu mke hospitali hajafa toka. Picha zina mwaka toka tupo ofisini kule. Mungu anaye 77 SHILOLE au jana naye. Mtafuta nani naye.
Ndio nimeshangaa, au siku mbili hizi kabla ya kuandika hivyo ulimpiga tena?
Sijampiga. Nisikilize the boy mwanangu. Unajua shisha nazingua sana. Sasa huwezi kumwambia kila mtu the boy. Kila mtu namlopokea unamwambia tu mambo ya ndoa yako mzee. Mimi ni mwanaume, kalimika mengi sana. Muda mwingine una move unaacha, bora mtu kama mmechokana au anataka kuachana, muachane kwa kheri, lakini sio kama vitu vingine kama hivi.
Si kwa sababu yeye anarithi boy. Unaelewa? Yaani asidharau 50,000 yangu mimi. Yaani kwa sababu simtimizii anachokitaka ndo anidharau mimi eti kwa sababu yeye ana hela, star, viongozi wanamjua. It's not fair bro. Ila kuna watu ambao acha wape faida watu, acha onekane mimi ndo mkosefu, acha ionekane hivyo, lakini nakwambia kwamba picha sio za leo zile. Tumepishana kauli, umeona bwana, kama ameamua hivyo sawa, na mimi nimechoka kwa sababu
Okay, unataka kuniambia kuna sababu ambayo imetokea siku mbili hizi ndio imeleta sababu ya zile picha kupostiwa, sio kwa sababu umempiga siku mbili hizi?
Si ya vijana bwana. The boy, nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nikishaamua maamuzi yangu mimi ndo nitakuwa tayari kuyazungumza yote hayo. Lakini acha kwa uwezo wa Allah nitakwambia inshallah.
Kwa sababu kiukweli watu wote wanajua kwamba wewe umempiga.
Haya, tafute dada.
Mimi nimemuona jana nimemuona. Sasa nikaamka asubuhi nikajiuliza huyu kapigwa saa ngapi?
Siku mbili nzima hajalala nyumbani. The boy vipi?
Na hujui analala wapi au ulikuwa unajua analala?
Nalala wapi? Mimi najua nalala wapi sasa. Nampigia wapi? Wewe jiulize. Acha wewe, acha tu. Ila inshallah Mungu atafanyia wepesi. Nikishakuwa tayari kwamba nimeshananiliu, basi nitakuwa tayari kuyazungumza hayo yote. Lakini siko tayari kuzungumza lolote inshallah. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Ila kila jambo
Mpaka sasa hivi kuna taarifa yote ya polisi ambayo labda umeitwa hivi na nini kwa ajili ya zile picha ambazo zimepostiwa?
hapana, kitu sio cha leo. Nitakupigia inshallah, naelekea msikitini.
Sawa, haina shida.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.